Nimesikia ndani yangu kwamba kuna mambo muhimu ambayo tunatakiwa, ni miongoni mwa sadaka ambayo tutaifanya ndani ya haya maombi. Nikuombe tu kwamba mtumishi wa Mungu umuulize Mungu kwamba nitapanda wapi kwenye udongo mzuri kati ya haya mambo yafuatayo. Tunahitaji usafiri kwa ajili ya injili kijijini, injili vijijini. Tunahitaji usafiri, lakini tunahitaji kamera kwa ajili ya huduma hiyo hiyo ya kuwafikia watu wa vijijini. Naweza ukajiuliza kwamba kwa nini wanataka kamera, si wangekuwa wanaenda hivyo hivyo? Ya kamera tunahitaji kwa sababu tunapokuwa tuko kijiji fulani, dunia ya sasa hivi iko kiganjani. Kwa hiyo tunapokuwa tunahubiri na wengine, tunahubiria watu wengi, hatuishii kuhubiria wale tu waliopo pale ambao kwenye upeo wa macho yetu. Na ndio maana tunatamani kupata kamera nzuri. Ya Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo tunakubaliana kwenda sawasawa na nyakati zilizopo. Ya sio kama nyakati za zamani. Nyakati za Yesu, Yesu mwenyewe alikuwa anatembea kwa mguu kwenda kuhubiri. Lakini sasa hivi hata tusipokufikia kwa maana ya kutembea, kwa maana ya kukufikia, kuonana uso kwa uso, lakini unaweza ukaonana na sisi kwa njia ya mitandao. Unaweza ukaonana na sisi na tukawa tuko pamoja. Namshukuru Mungu kwa njia hiyo. Watu wengi unapokuwa unahubiri, ninapokuwa nahubiri hapa, watu wengine wanatuangalia huko kwenye TV zao ambazo TV zenye uwezo wa kuingia YouTube, kaingia sijui kwenye nini, zipo TV za aina hiyo, watu wengi wanazo. Kwa hiyo mara nyingi sana tunapokuwa tuko hapa, kuna wengine tunakuwa nao pamoja na ibada inayoendelea mahali hapa. Lakini ni kwa sababu ya utandawazi au maarifa ambayo yameongezeka kwa nyakati hizi. Kwa hiyo ni vizuri tukubaliane kwenda na wakati uliopo, na sio anasa tunapotaka kwamba tuwe na gari la kutusaidia kuvifikia vijiji vya mbali na vya karibu. Sio anasa, kwa sababu ni wakati wake tunatakiwa kuwa na gari, yes. Lakini pia tunahitaji kwenye haya maombi ni kwamba watumishi wa Mungu, kama nilivyosema, natamani tupate watu kama 100 kwa ajili ya bima. Tunahitaji watu kama 100. Mungu atupe hiyo neema. Tukumbuke kwamba kuna watu wanaishi, na hatutachukua hapa mjini, tutachukua huko vijijini, ili watu wote wanapokuwa wameshikwa na maradhi waweze kupata huduma. Ya, huo ndo mtazamo wangu, na ninaamini kwamba tutakapofanya hivyo na tutaangalia watu wahitaji kabisa, yani wahitaji kweli kweli, sio kwa sababu tu mtu anahisi ni mhitaji anahitajika, hapana. Naamini kwamba Mungu atatupa neema ya kutupa macho ya kujua huyu kweli ni muhitaji, anahitaji msaada huo. Lakini nilikuwa natamani pia kwamba tupate chakula. Niseme kwa mfano, unajua kwa mfano maeneo ya Dodoma hapa, mwezi wa pili unakuaga ni mwezi wa njaa. Huo ni ukweli. Kweli sio kweli kwa watu wa hapa Dodoma? Huu mwezi wa pili unakuaga ni mwezi wa njaa kabisa. Kuna watu mpaka sasa hivi wanalala na njaa kabisa, wanalala na njaa. Wapo. Lakini ni kwa sababu huu mwezi watu wanalima hivyo, chakula hamna. Na ukiwa umekaa tu hapa unaweza usijue kabisa kwamba kuna mazingira ya namna hiyo, unaweza usijue. Lakini kiukweli, hebu toka nyumbani kwako siku moja, uzunguke zunguke tu, mfano utoke hapo uelekee kijijini, labda uende kuanzia pale Mkonze kule mbele kwa vijiji vya Dodoma, au utoke hapo uende Michese, toka pale Michese ingia ndani kule, utaniambia hichi ninachokuambia. Au nenda huko Chamwino, wapi huko Chamwino, Chamwino Ikulu kule, alafu uingie kule kwenye vijiji vya mbele kule, Utaniambia hichi ninachokuambia kwamba kipo kabisa. Kuna watu wanalala na njaa. Nitatamani kwamba Mungu atupe neema, hata ikiwezekana tutulie, tumuulize Mungu ni wapi tutaelekezea huo msaada wa chakula na watu wapate chakula, lakini watu pia wapate nguo. Nizungumza nikasema kwamba wewe ukiwa hapa mjini kwa kweli unaweza ukaona kwamba dunia ndo hii. Usema ukweli, dunia sio hii. Kuna dunia nyingine ambayo watu wengine inawatesa sana. Kwa hiyo tutatamani pia tupate nguo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilisema wewe kaa na Mungu, tulia, muulize unahisi kwamba utatoa sadaka yako wapi, sehemu gani? Utatoa sehemu gani sadaka yako? Na kuomba mtumishi wa Mungu uguswe tu. Ya. Na Biblia inasema ibada iliyo njema ni kuwaona wahitaji. Si ndio? Biblia inasema hivyo. Ni kuwahudumia maskini. Na kuwapa chakula wenye njaa, kuwavalisha mavazi wasio na mavazi. Biblia ndivyo inavyosema. Yesu anasema nilipokuwa mgonjwa hamkuja kuniona. Maana yake kumbe tungeweza kukaa badala ya Mungu watu wakapata bima. Angalau tukiwakatia sasa hivi mwezi wa pili huu mpaka mwezi wa pili mwakani tutakuwa tumewasogeza mahali. Mungu awabariki sana. Naamini ya kwamba tutafanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye bado una msukumo wa injili vijijini, usisahau Mungu akuguse utununulie kamera, Mungu akuguse utununulie gari tupate usafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kwamba Mungu wapo watu ambao amewabariki na wanaweza kufanya tu hilo jambo, tena mtu mmoja. Mtu mmoja hawezi kukosa milioni 7, hawezi kukosa milioni 10, milioni 8, hawezi kukosa kwa ajili ya usafiri, kwa ajili ya injili vijijini. Lengo ni kuwafikia watu wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niseme tu.